Mwogope Mwenyezi Mungu we mama na usubiri. Yule mama hakujua kama yule ni mtume. Aliyasema maneno haya. Alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hebu jiepushe na mimi, achana na mimi. Ilaika anni, achana na mimi. Fa innaka lam tusib bi musibati, wewe umepata hujapata msiba kama ulionipata mimi. Maneno hayo mama anamwambia Mtume, achana na mimi, niache. Wanavyoondoka baadhi ya masahaba wakasema huyu mama inawezekana hajajua kama huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akamwambia mama, yule uliokuwa unamjibu unamjua? Sema hapana, yule ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Yule mama akapata fadhaa, nimemwambia mtume wa Mwenyezi Mungu achana na mimi, niache. Ngoja niende nikamwombe msamaha. Alikwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kugonga na shida na Mtume. Akamwambia kuna nini? Akasema mimi sikukutambua ya Rasulullah. Kama wewe ni mtume, uliniambia maneno nikiwa kaburini. Sikutambua kama ni yeye mtume wa Mwenyezi Mungu. Nini mtume alisema? Aliyasema maneno haya kumwambia yule mama. Innama sabru inda sadamatil ula. Innama sabru inda sadamatil ula. Subira ni ile ambayo ikikupata tu pale unavyoanza kupata tatizo ndio subira inaanza kuangaliwa pale, haiangaliwi baada ya dakika 5 wala baada ya dakika 10. Na ndio maana katika riwaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi al-Qudus kwamba akija malaika kuja kuchukua roho, yaani maneno ya Mtume sio hadithi al-Qudus, hadithi an-Nabawi. Akija malaika kuja kuchukua roho ya mja, baada ya kutoa tu roho, anamtazama ndugu yule ambaye jirani ambaye yuko ndo mtu wake wa karibu, nini anasema baada ya roho ile kuchukuliwa? Alafu akikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anamwambia kasema nini mja wangu baada ya kutoa roho ya mwanae au ya mke wake, ya mtoto wake, ya mama yake, ya baba yake? Sema amesema alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Amekushukuru wewe na akasema sisi wote wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Nini Mwenyezi Mungu anasema? Mwenyezi Mungu anamwambia malaika, nendeni mkamjengee nyumba mja wangu peponi. Tena muiandike kwa jina lake. Kwa hiyo unajengewa nyumba peponi kwa jina lako kwa kusema tu alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Je, haya maneno sisi tunayapata pindi tunapofiwa? Anayefiwa huwa anaonja ladha ya msiba na anafikiria, anajua kwamba nitakufa, lakini baada ya siku mbili tatu anasahau. Kwa hiyo imezungumzwa subira. Subira sio kwa Bwana Hemedi tu, subira kwetu sisi. Hemedi tumesema subira kwa sababu kufiwa na mke. Kwanza kafiwa na baba, anafiwa na mke, anafiwa na watoto. Ndio maana anaambiwa sana kutajwa kwa jina lake, ili asije akakufuru, kwa sababu unaweza ukapata msiba ukapata thawabu, au ukapata msiba ikawa ni sababu ya kupata madhambi. Yaani msiba ukakuingiza peponi au ukakupeleka motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Sasa sisi leo cha kujifunza kwetu ni kwamba kumbe kifo kipo na unaweza ukafa hata bila kuumwa. Kinakuja bila taarifa, kinakuja ghafla. Nini sisi tufanye? Tujiandae na kifo kwa muda wote tutakaokuwa nao, kwamba mimi kesho nitakufa. Turudi kwa Mola wetu, tupatane naye kwa makosa tuliyoyafanya. Kama umeacha ibada fanya, kwa sababu kuna dhambi za aina mbili. Kuna dhambi za kuacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuna dhambi za kufanya makatazo ya Mwenyezi Mungu. Kuna dhambi mbili. Yuko mtu Mwenyezi Mungu anasema nenda kaswali, wewe ukaacha kuswali, dhambi. Usiseme uongo afu ukasema dhambi. Ndio maana akasema usipime uchamungu wako kwa kutazama maovu ya mwenzako. Usipime uchamungu wako kwa kutazama maovu ya mwenzako. Kama mtu fulani bwana yule wa motoni kabisa yule. Kwa nini? Ah, kwa sababu analewa, umemuona akiwa mlevi. Usipime hivyo, huwa haipimiki hivyo. Ukitaka kupima wewe, pima uchamungu wako kwa kumtazama mcha Mungu aliyokutangulia. Tazama salafu salihin walikuwa wanafanya nini? Tazama walivyokuwa wanazika. Husikii maneno, husikii chochote. Wanapata huzuni watu wote, wanalia makaburini wote. Sio wanalia kwa sababu aliofiwa baba yake mama yake au anamjua, analia kwa sababu huyu kaondoka, mimi ndaondoka lini? Huyu mwenzetu tulikuwa naye tunamfukia, na mimi nitafukiwa kama yeye. Tutakuacha kwenye maji, udongo una matope, tunakuwekea na miti, tutakuwekea na majani na udongo juu, alafu sisi huyo tunaondoka zetu. Tukija tena labda siku ya tatu watakuja kutazama yuko kalala wapi, kuona alama walipolala. Baada ya hapo habari zimekwisha.
Leo tunaingia makaburini, tunasawa hata kuombea dua watu waliolala hapa. Sababu nitakuwa sisi tuombee dua. Tukifika hapa roho zao zinasema kutuombea sisi, tuombeni dua jamani, wenzetu tuko huko, tumetangulia. Tunawaambia nini? Nataka uombee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wenzetu walikuwa wanalia, wanajua wakisimama kabla hajaingia kwenye eneo la makaburi, anamwambia Mwenyezi Mungu kuombea dua watu hao. Na anawariwaza kwamba hata sisi tunatembea tu, lakini sio siku, sio muda mrefu na sisi tutakuja, tunakufuateni huko huko mlikokuwa mmeingia chini. Na sisi tunakwenda sisi hapa. Nani atakayekimbia kifo? Hakikimbiliki. Hakikimbiliki kifo bwana. Wewe utakimbia maradhi, uweze kukimbia kifo. Kikifika utakufa, utakufa tu, haina namna, utakufa. Sasa kama tutakufa, tunajiandaa nini sisi? Sasa usipime kwamba huyu mtu muovu kwa sababu labda hajafanya kadha. Hapana, tazama nafsi yako, tazama waliopita kabla yako walikuwa wanafanyaje, ili wewe utajua kama uko katika position gani. Kwa mimi hivi nafasi yangu niliyokuwa nayo inanifaa ama haifai? Nini nitamwambia? Nitafanya nini mimi kama leo unakufa, leo unakufa, umefanya toba yoyote? Kuna mtu saizi hapa inawezekana katoka kwenye dhambi na kaja hapa. Ushafanya toba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna madhambi mengi, ndio maana nitakuwa ujizuie, ufanye istighfari asubuhi na jioni kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe. Nimeyasema mengi, sikutarajia kuyasema haya. Hebu turudi kwa Allah ndugu zangu, tupatane na Mola wetu. Anatuonesha kwa vitendo kwamba watu wametoka wanaenda wanarudi wamezikwa. Na unatoka hapa inawezekana hata tufike Uyole na ukaenda kuzikwa. Ukizikwa utamwambia nini Mwenyezi Mungu? Ndio maana Imam Ali akasema nasu niyamun fa idha matu intabahu, watu wamelala wakifa ndo wanaamka. Yani watu walivyokuwa na ujinga wao wamelala kabisa kwenye masuala ya kifo, akishakufa ndo anaamka. Fa idha intabaha nadima la yanfa'u nadama, akija kuamka ndo anajuta. Sasa majuto hayakusaidii chochote, ushakufa amekufikia. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Asalamu alaykum.
Jazakallahu khair min khairillah. Inshallah. Malizia kwa shukuru.